Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni wadha wako Bi Kerubo. Leo tunataka tuangalie ushairi, shairi la tatu ambalo limo katika Bahari ya Washairi. Shairi lenyewe limeandikwa na Joseph S. Kipunda. Ubeti wa kwanza: usiende kwa hamaki katika safari ndefu, kama wataka riziki, Mwenyezi atakuafu, usiogope visiki, bora uwe mwangalifu. Ubeti wa pili: maisha huwa safari, maisha safari ndefu, uchenda ujihadhari, kuna mengi masumbufu, japo huenda kwa gari, shoti upate machovu, ukienda tazama mwendo, mwendo wako uwe kifu. Usende kihondohondo, wala usitie rafu, njia inayo mapindo na wingi wa takalifu. Macho yako yawe wazi, usende kama kipofu, njia ina utelezi, yahitaji makinifu, usilale usingizi, ukakosa masurufu. Mwendo wako uendao, kwanza uwe mwangalifu, na mtaa upitao, jua yake mapungufu. Usipatwe na pumbao, kwa hayo maji ya dafu. Ili ufike salama, usilemewe na uchovu, daima mbele tazama, halafu ondoa hofu. Pitia palipo pema, epuka penye uchafu, kaditama na kariri, njiani kuna siafu. Ila wewe msafiri, wasikupe usumbufu, bora uwe na hadhari, takufikisha latifu. Shairi hili limeandikwa na Joseph S. Kipunda nilipotangulia. Shairi lenyewe ukiliangalia kwa muundo, tunaona kwamba lina beti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Shairi lina beti 7. Kila ubeti tunaona una mishororo mitatu. Kila mshororo una vipande viwili. Ukiliangalia shairi hili tunaona kwamba vina vinabadilika, vya ndani vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, ilhali ubeti wa samahani, vina vya mwisho vinatiririka ambavyo ni fufu fufu. Mizani ni 16 kwa kila mshororo. Bahari ya shairi hili, moja, kwa sababu lina mishororo mitatu kwa kila ubeti, tutapata ni tathlitha. Kwa sababu shairi hili lina vina vya ndani ambavyo havitiririki, ilhali vina vya nje pana urari, bila shaka shairi hili ni ukaraguni. Ukaraguni. Shairi hili lina vipande viwili nilivyotangulia kusema katika muundo wake, hivyo bila shaka shairi hili litakuwa mathnawi. Shairi hili ukiliangalia halina mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa, yaani halina kibwagizo, litakuwa ni sabilia. Mwisho, kwa sababu shairi hili limo katika bahari nyingi, litakuwa sarakani. Aina ya shairi hii tutapata kwamba shairi hili ni aina ya shairi arudhi, kwa sababu linajaribu kuiga kanuni za kijadi za uandishi wa ushairi, pakiwemo utoshelezi wa ubeti, kuna kutiririka kwa vina, kuna mizani ambayo imezingatiwa na kadhalika. Katika mtindo tunaona kuna mambo kadhaa ambayo yameweza kutumika. Kwa mfano, kuna matumizi ya kila haja, uchenda, usende, eh? Uchenda kwa maana ya ukienda, hiyo ni kila haja. Watu wengi huona ugumu wa ushairi kwa sababu ya matumizi Ya lahaja au misamiati tofauti, lakini tunasema kwamba unaweza kupuuzilia maana ya neno ambalo unaliona ni gumu au kwa mara ya kwanza ama hata hulipati katika kamusi. Hivyo unasoma ubeti wote ukizingatia ujumbe ili uweze kujua nini kinaendelea haswa. Pia tunaona utohozi, wala usitie rafu, yani usiwe na pupa. Tashbihi, macho yako yawe wazi, usiende kama kipofu. Katika uhuru wa mshairi kuna utohozi, neno kama rafu. Kuna matumizi ya kikale, kwa mfano uchenda, kwa maana ya ukienda. Wameweza pia kufupisha maneno usiende likawa usende. Hivyo hiyo ni inkisari. Kuna misamiati kwa mfano kaditama kwa maana ya mwisho, eh? Mwisho, tamati. Ujumbe wa shairi hili ni kwamba katika safari ya maisha mtu awe na tahadhari, aende kwa mwendo wa aste aste bila kuwa na pupa. Alafu asijali riziki itatoka wapi, kwa maana Mungu ndiye hutoa riziki, na mtu awe tu mwangalifu bila kuogopa visiki, kwa maana kuwa kutakuwa na changamoto. Hivyo visiki pale bila shaka ni istiara au jazanda, kwa maana ya vizingiti katika maisha. Labda kama mwanafunzi huenda ukapata uhaba wa karo na kadhalika, hivyo unafanyaje? Shairi lenyewe ni toni ya ushauri, kwa sababu mwandishi wa ushairi huu anajaribu kutushauri nafsi nini pale anadhamiria kushauri watu kuhusiana na mwendo katika maisha.